Wanaume wanasongwa na changamoto nyingi sana, especially za uzazi. Na kwa namna hiyo mwanaume anapaswa kuzingatia kwa kiwango kikubwa sana kitu ambacho anakila ama chakula anachotumia, kwa sababu chakula kinaweza kikashape afya yako ya mwili na afya ya uzazi kwa ujumla kwa kiwango kikubwa sana. Na miongoni mwa vitu ambavyo mwanaume anapaswa kuvifikiria mara mbili mbili ikiwa hauvitumii ni karafuu. Na kwenye video hii tujifunze kuhusu karafuu kwa mwanaume. Tutaangalia faida za karafuu, tutaangalia jinsi ya kuandaa karafuu, lakini pia tutaangalia dozi sahihi kwa mwanaume ili kunufaika na karafuu. Karibu sana. So tuanze moja kwa moja. Faida ya kwanza ya karafuu ni testosterone booster. Testosterone booster maana yake inaongeza utengenezwaji wa homoni za testosterone. Ina kemikali inaitwa eugenol ambayo inazuia kemikali nyingine inaitwa aromatase enzymes kubadilisha testosterone kwenda estrogen. Kwa hivyo kwa mwanaume matumizi ya karafuu yanakuzuia na kuwa mwanamke, yani testosterone kubadilishwa kuwa estrogen, ambapo kwa kufanya hivi sasa maana yake itaongeza kiwango cha testosterone kwenye damu. Mwanaume anatakiwa kuwa na testosterone ili misuli yake iwe imara, ili sauti yake iwe imara, ili hamu ya seksi iwe imara, lakini pia uwezo wa akili na ufanyaji kazi unahitaji testosterone kwa wingi katika mwili wa mwanaume. So hii cloves inakusaidia kuimarisha utengenezwaji wa testosterone. Faida ya pili, karafuu inaimarisha ubora wa mbegu na kiwango cha mbegu. Inasaidia mchakato mzima unaitwa spermatogenesis, mchakato mzima wa utengenezwaji wa mbegu. Kwa hivyo kama labda umepata changamoto, unaambiwa kwamba sperm motility, kwa maana ya kwamba ule mjongeo wa mbegu ni mdogo, ama ujazo volume ni kidogo, ama viability, kiwango ama uwezo wa mbegu kutungisha mimba ni mdogo, basi unahitaji karafuu, inaweza ikakusaidia sana. Faida nyingine ya karafuu, inakusaidia uume kusimama kwa uimara zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina ile vasodilation effect, uwezo ama tabia ambayo inasaidia mishipa ya damu kuruhusu damu nyingi sana kufika maeneo husika. Hii hali inawezeshwa na karafuu kwa sababu karafuu ina improve ama inasaidia kutengenezwa kwa kitu kinaitwa nitric oxide. Nitric oxide ni kemikali ambazo zikijishikiza kwenye kuta za mishipa ya damu zinasaidia ile mishipa ya damu kurelax na damu kupenya ama kupita kirahisi zaidi. Kama unafahamu, tukio zima la uume kusimama linategemea na kiwango cha damu kinachofika katika uume. Kwa hivyo matumizi ya karafuu yanasaidia kutengenezwa kwa hizi nitric oxide ambazo in turn zinakusababishia vasodilation na damu inajaa na uume unakuwa imara kwelikweli. Kwa hivyo kama una changamoto ya uume kusimama kuwa legelege ama kutokukua au na kiwango kidogo cha testosterone, lakini pia kama ni mwanaume una changamoto za mzunguko wa damu, basi ile poor circulation, mzunguko wa damu dhaifu, unahitaji karafuu, inaweza ikakusaidia sana. Faida nyingine ya karafuu, inaongeza hamu ya seksi, inaongeza motivation kwa mwanaume na inaongeza focus katika utendaji kazi wa kila siku, kwa sababu inaongeza testosterone ambazo ni androgen hormone. Mwanaume unahitaji androgen ili wanaume wako uwe wanaume kweli. Kwa hivyo matumizi ya karafuu yanaongeza testosterone ambayo inakusababishia focus kuwa imara, motivation, unakuwa motivated muda wote kufanya kazi. Kwa hivyo unakuwa na ile risk tolerance, lakini pia unakuwa unajizuia na una udhibiti juu ya hisia za ngono, lakini pia unakuwa na tabia ambazo zinalenga kwenye malengo yaliyo sahihi zaidi. Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba hii eugenol ambayo ipo ndani ya karafuu inakusaidia kukupa ile sifa ya wanaume ambao unatakiwa. Faida nyingine ya karafuu kwa mwanaume, inasaidia kupambana changamoto za matatizo ya tezi dume, ikiwemo kuvimba kwa tezi, kwa sababu ina hii eugenol ambayo ina induce tukio ambalo tunaliita apoptosis. Ni tukio la kisayansi, tukio ambalo linasaidia mwili kuangamiza zile seli zilizotengeneza uvimbe. Kwa hivyo matumizi ya karafuu ni muhimu sana kwa wanaume, Hasa wale ambao umri umeisha kwenda, kwa sababu umri unapozidi kwenda ndivyo unakuwa katika riski kubwa ya kupata changamoto za tezi dume. Kwa hivyo matumizi ya karafuu ni muhimu sana, yatatumika kama kinga, lakini pia yanakusaidia kama tiba kama tayari una changamoto. Faida nyingine ya karafuu kwa mwanaume ni kusaidia udhibiti wa sukari na homoni ya insulin. Sukari nyingi mwilini ama insulin resistance ni moja kati ya sababu kubwa sana zinazosababisha changamoto za upungufu wa nguvu za kiume na uume kushindwa kusimama. Kuna hizi ambayo tunaita diabetic induced erectile dysfunction ambayo inasababishwa na kiwango kikubwa cha sukari mwilini, kiwango cha sukari ambacho kimesababishwa na insulini kushindwa kufanya kazi ama insulin resistance. Kwa hivyo karafuu inasaidia kuongeza metabolism. Metabolism inasaidia kuondolewa kwa mafuta, lakini pia metabolism inapokuwa imara, maana yake sukari inayoingia mwilini inachakatwa kwa ufanisi zaidi. Kwa hivyo insulin pia inakuwa iko active na inakuwa high. Kumbuka pia matatizo ya sukari nyingi mwilini kwa wanaume, si tu kwa wanaume, kwa mtu yeyote, yanachangia pia matatizo ya neuropathy, maumivu ya nerves kwa maana ya mwili kuwaka moto, labda miguu kufa ganzi na vinginevyo, lakini pia ni chanzo kikubwa na nambari moja cha matatizo ya mfumo wa mzunguko wa damu, matatizo kama pressure na mengineyo ambayo kwa umojawapo yanaweza kukuletea changamoto kubwa sana za kiafya, hasa katika afya ya uzazi. So matumizi ya karafuu yanakukinga na hizi changamoto. Faida nyingine ya karafuu ni liver detox. Liver detox kwa maana ya kwamba ni kiondoa sumu kizuri sana katika ini. Kwa watu wanaotumia pombe ama wale wanaokunywa dawa, kwa maana watu wenye matatizo sugu ya muda mrefu ambao wanatumia dawa mara kwa mara kama vile watu wenye TB, watu wenye HIV, watu wenye saratani, basi matumizi ya karafuu ni muhimu sana kwa sababu dawa nyingi zinachakatwa kwenye ini na ini linajawa na sumu mbalimbali. Kwa hivyo unapaswa kutumia vitu ambavyo vitasaidia ini kuregenerate lenyewe, lakini pia kuondoa zile sumu ambazo zinatengenezwa kutokana na dawa ama pombe ama vitu ambavyo unaviingiza mwilini. So matumizi ya karafuu ni muhimu sana sana kama liver detox kwa mtu yeyote, hasa kwa mwanaume. Lakini pia liver detox kwa mwanaume inakukinga na kudhorota ama kudumaa kwa ukuaji wa korodani. Ni changamoto ambayo mara nyingi inasababishwa na matumizi makubwa ya pombe ama matumizi ya steroids. Steroids watu wengi wanazitumia kwa ajili ya kutunisha misuli na changamoto na mambo mengine mengi, kusisimua mwili, lakini sio vitu ambavyo unatakiwa kuvitumia kabisa, kwa sababu mwili wako una uwezo wa kufanya kazi vizuri vile unavyotaka ikiwa utautrain inavyotakiwa. Kwa hivyo tumia karafuu kufanya liver detox, kujikinga na changamoto mbalimbali ikiwemo changamoto za kudumaa kwa ukuaji wa korodani. Faida nyingine ya karafuu kwa mwanaume inakukinga na changamoto za matatizo ya kinywa, kwa maana ya kunuka mdomo, harufu mbaya, matatizo ya fizi, lakini pia wale bakteria, fangasi maeneo ya mdomoni, kwa sababu yale mafuta ya karafuu yameonyesha kuwa na ufanisi mkubwa sana kuangamiza baadhi ya bakteria kama Streptococcus mutans, lakini tuna gingivalis pia na baadhi ya fungus. Kwa hivyo mwanaume kama tunavyofahamu, unapaswa kuwa ni mtu wa kujiamini. Unapofungua kinywa chako unatakiwa uwe unajiamini. Kwa mwanaume unapofungua kinywa alafu harufu kali inatoka, unapoteza ile confidence na dominance kwa mwanamke ama katika jamii ama watu waliokuzunguka. Kwa hivyo matumizi ya karafuu hususan mafuta ya karafuu yanaweza kukusaidia sana kukupa tabasamu na kukufanya ujiamini unapoongea muda wote na mbele ya mtu yoyote. So kwa mwanaume tumia sana karafuu. Faida nyingine ya karafuu inasaidia kutengenezwa kwa kitu kinaitwa pheromones hormones. Hizi ni homoni ambazo zinazalishwa kwa mwanaume na ni very interesting hormone, hasa kazi zake, kwa sababu hizi hormones zinapozalishwa huwa zinatoa kama harufu fulani. Ile harufu ikimfikia mwanamke, basi mwanamke anakuwa very convinced na yule mwanaume, inamuongezea kumwamini yule mwanaume, lakini pia inaongeza ile bondi kati ya mwanamke na mwanaume. Kwa hivyo matumizi ya karafuu yanakusaidia kutengeneza hizi pheromones ambazo kwa lugha ya rahisi tunaweza tukasema ni sumaku ambayo inaweza ikamvuta mwanamke na akakuamini zaidi na akatengeneza bondi ambayo ni very strong. So tumia karafuu kama mwanaume ambaye Unamjali mwanamke wako na hutaki kumpoteza mwanamke wako. Faida nyingine ya karafuu ni kusaidia kufyonza kwa zinc. Zinki inasaidia moja kwa moja kwenye utengenezwaji wa mbegu za kiume, lakini pia homoni za testosterone, lakini pia uwezo wa mwanaume kucontrol ile ejaculation, ile utoaji ama utokaji wa bao. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wanawahi kukojoa ama wanachelewa sana, unaweza ukapata msaada wa kuweza kucontrol namna gani unakojoa unapofanya seksi kwa kutumia sana zinki. Sasa karafuu inaongeza ufyonzwaji wa hii zinki katika vyakula mbalimbali na inakusaidia, kwa hivyo itakusaidia na utengenezwaji wa testosterone, ubora wa mbegu, lakini pia na kuenjoy seksi, hasa ile tendo zima la orgasm. Sasa unaitumia kwa namna gani? Unatakiwa kutumia karafuu pamoja na vile vyakula ambavyo vina kiwango kikubwa sana cha zinc, mfano mbegu za maboga. Combination ya mbegu za maboga na karafuu zinaweza zikakusaidia sana, kwa sababu karafuu itakusaidia kupata maximum amount ya zinc ama dozi ya zinc ambayo itakusaidia sana kama mwanaume. So hizo ni faida za karafuu kwa mwanaume. Tuangalie sasa ni namna gani unaweza ukaiandaa karafuu kwa mwanaume na ukafaidika na hizi faida ambazo tumezitaja. Kwanza kabisa, mwanaume hutakiwi kutumia zaidi ya punje 3 kwa siku za karafuu, bila kujali unaitumia kwa namna gani. Hutakiwi kuzidisha, lakini pia hutakiwi kupunguza. Lakini ukizidisha inakuwa changamoto, unaweza ukapata changamoto kidogo, kwa sababu dozi ikiwa kubwa ya karafuu inasababisha sasa testosterone baada ya kuzalishwa inakuwa haizalishwi, ina suppress ile testosterone production. Kwa hivyo zingatia dozi isiyozidi vipande 3 vya karafuu, na unaweza ukavichemsha kwenye maji ya moto kama chai na ukatumia yale maji ukayatumia mara moja hadi mara mbili kwa siku. Unaweza ukapata dozi ya kutosha kabisa. Lakini kama utaamua kutumia poda, basi jitahidi utumie robo kijiko cha chai, kiwango sawa kabisa cha poda ambacho utakipata ukiponda hizi punje 3 za karafuu, na unaweza ukalamba, ingawa kutokana na ukali wa karafuu inaweza ikakuletea changamoto. Kwa hivyo unashauriwa kuchanganya na asali ama tende. Kwa hivyo hii preparation ni nzuri sana. Ukichanganya na asali ama tende ni nzuri sana, inaweza ikakupa matokeo ya haraka sana, hasa kama changamoto yako wewe ni mbegu kidogo na ile hupati hamu ya sex. Kwa hivyo karafuu na tende ama asali zinaweza zikakusaidia sana kuenjoy sex ndani ya muda mfupi utakapozitumia. Lakini pia unaweza ukatumia mafuta ya karafuu kwa kupaka, kwa maana ya maumivu, ukadondoshea kwenye jino ama ukapaka maeneo mbalimbali ya mwili. Lakini pia unaweza ukaimarisha flow ya damu katika maeneo ya mfumo wa uzazi kwa kupaka mafuta ya karafuu kwenye maeneo ya mapaja, maeneo ya ndani ya mapaja na kuzunguka kinena. Usipake mafuta ya karafuu moja kwa moja kwenye korodani, especially kama ni mafuta ambayo ni pure, kwa sababu yanaweza yakakuongoza. Lakini pia kumbuka hata maeneo mengine ya mwili isipokuwa kwenye meno. Kwenye meno unaruhusiwa kudondoshea tone moja hadi mawili ya ile pure clove oil. Lakini maeneo mengine yote ya mwili ambayo yanahusisha ngozi hautaki kutumia pure oil moja kwa moja kwenye ngozi. Unatakiwa kuidilute, uipunguze nguvu na mafuta mengineyo kama vile olive oil ama coconut oil ama avocado oil. So hiyo ni karafuu kwa mwanaume. Kama ni mwanaume na hautumii karafuu, basi anza kutumia, kwa sababu faida zake ni nyingi sana na ni miongoni mwa chakula ambacho unatakiwa uwe unakitumia mara kwa mara. Lakini kama huwa unatumia, basi angalia video hii, vile vile rejea kwenye namna bora ya kutumia karafuu, uone je, matumizi yako yanashabiriana na hii matumizi haya ambayo tumeelezea. Tofauti na hapo, inabidi utune sasa kwenye matumizi sahihi yanayopendekezwa kitaalamu. So that's all guys, mpaka wakati mwingine, bye bye.